Nimeambia nikupatie mic na uache kugoogle, vitabu ziko hapa.
Ampe mic. Naam brother, nikumbushe jina.
Naitwa Charles.
Ehe, swali yako ni gani?
Nimesikia mkisema hapa ati sijui mambo ya sadaka, sijui mambo ya fungu la kumi, na sisi tunafuata Biblia. By the way, sisi hatujui mambo ya Qur'ani, tunajua Biblia na ndio tunajua. Na hiyo Biblia, na kesho nitakuletea hiyo maandiko. Kuna mtu mmoja alikuanga kuwa ni mkuu sana, alikuwa anaitwa Melkisedeki. Na Melkisedeki, Abraham yeye mwenyewe alimpeanga fungu la kumi. Abraham alitoka kupigana, akapigana kumaliza, alienda akapata huyo mtu wa Mungu na akampea fungu la kumi kwa vitu zake zote aliyokuwa nazo. Nitakuletea verse kesho.
Basi iko ngoja kwanza.
Ngoja kidogo.
Mimi sitakange kwenda hivi. Basi iko ni Waebrania 7:1. Imezungumzia mambo ya Melkizedeki. Melkizedeki ndio amepewa katika ile mali. Hakuna mahali Mungu amesema mchungaji apewe fungu la kumi. Hiyo ni wizi na ni ukora mkubwa sana kuibia maskini, kwa sababu kila binadamu anafaa kutoa, lakini akitoa kuna yule anayefaa kupewa ambaye ni maskini. Ndio unaona kanisa siku hizi mmezifanya kuwa ni biashara. Kila mtu anafungua yake akiwa na bibi yake ili waweze kuvuna kwa watu ambao ni makosa. Mnatumia aya za Mwenyezi Mungu kimakosa. 7:1 Waebrania.
7:1.
Usije ukatumia maandiko ya Mungu kujitafutia tumbo yako, my friend.
Nenda ufanye kazi.
Enda ufanye kazi, tafutie watoto yako katika chakula ya halali. Wewe mnachukua pesa ya maskini wa mama wanatoka soko, mama anaamka saa 10 ya usiku anaenda kuuza, mchungaji anaamka saa 4 anafungua kanisa, atilete hiyo fungu ni kuombee. Kwani yeye mchungaji hataki kuombewa yeye? Wewe umesema hiyo ndio nataka isome kwa sababu kuna kitu naona wanataka kudanganya watu. 7:1 Waebrania.
7:1.
Safiri.
Inasema hivi.
Sasa baba.
Kwa maana Melkizedeki huyu mfalme wa Salemu.
Sikiza, huyu alikuwa ni mfalme, tena alikuwa ni mfalme wa Salemu. Ni sawasawa saa hii na rais wa Kenya.
Mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu.
Tena alikuwa ni kuhani wa Mungu na ni mfalme.
Aliye juu alikutana na Ibrahimu.
Alikutana na Ibrahimu
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki.
na Akambariki
ambaye Ibrahimu alimgawia. Hii hata sio sadaka.
Soma vizuri brother.
Alimgawia Alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Imekimbia. Na
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Tulia hapo. Kuna mahali umeona ameenda kula hiyo fungu la kumi?
Hakuna.
Sasa wacha nikufunze kitu ambao inatumiwa na hawa. Ukiona huyu ni kama mtu anataka kuanzisha kanisa yake.
Pengine
Anaposoma hapo, tulia, anaposoma hapo anafunga. Anasema unaona huyu Melkizedeki alipewa mali na Nabii Ibrahimu. Sasa hata nyinyi mnafaa mnipatie. Hakuna, hiyo ni uongo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mbona haijasema amepeleka wapi, amekula ama imeenda wapi? Wacheni kuwaibia maskini kwa njia ya imani. Hii imekuwa ni biashara inafanywa na maneno ya Mungu. It's another business entity ambayo saa hii ndio business ina roll katika nchi ya Kenya. Ukitaka
Kibanda.
Ukiwa na rafiki yako niambie, mkimaliza mwaka moja utakuwa kila mtu anatembea na Range Rover. Range Rover ni 22 million ama 27 million. Kwa nini? Kwa sababu mnasoma maandiko nusu nusu. Tungependa utupe sehemu moja ambayo inasema ukichukua sadaka unafaa upatie mchungaji akule. Iko wapi? Malaki 3:10 na usipatiane wewe kama uko na swali wewe mwenyewe hapa hapa. Malaki 3:10 inayotumiwa inatumiwa kimakosa. 3:10 Malaki
Mambo ni ya Malaki 3:10.
3:10 inatumiwa kimakosa.
Malaki 3:10.
3:10. Yaani watu siku hizi ukitaka biashara ndogo tu wewe chukua Biblia. Uanze, nimeona roho. Kuna mmoja anasumbuka Kenya siku hizi, yeye naye anasema ako na roho. Akianza kuwekewa pesa inamwagwa pale, anabeba na probox. Yaani pesa ina wakati maskini wanakufa hapa na njaa. Alafu wewe maskini unachukua 200 unaenda kutoa pale. Oi. Poleni lakini.
Maskini, poleni sana.
3:10 Malaki inatumiwa kimakosa.
Leteni zaka
Sikiza, leteni zaka kamili garani.
kamili ghalani,
Garani ni ile store, ni kama store.
ni go down, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ehe, malizia. Teremka chini.
Inaendelea kusema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Teremka chini. Sasa mchungaji anakatia hapo, anakwambia unaona, lazima ulete katika nyumba ya Bwana.
Au
Kuna mahali anaambiwa achukue yeye mwenyewe, kuna mahali anaambiwa achukue.
hakuna.
Teremka mpaka chini.
Hakuna. Inasema, nami kwa ajili yenu nitategemea yeye aliye, wala hataharibu mazao ya ardhi ya
Simama hapo, hakuna mahali inaambiwa achukue. Na ndio unaona Petro wakiwa na Yohana wakienda hekaluni walipata maskini, walikuwa wanampatia yule maskini. Kwani nyinyi mnasomanga Biblia gani? Petro wakipanda walipata maskini katika mlango wa hekalu, wakamwambia hatuna kitu isipokuwa hizi fedha kidogo tunataka tukupe. Wao wanapeana, sio wao wanapewa. Lakini nyinyi mnataka kugeuza maneno ya Mungu iwe ni biashara na ni makosa. That's why hamhubiri maneno ya kweli, mnahubiria watu kutoa kila wakati, wakati ni biashara ya kunonesha watu wawili watatu kwa jamii. Mtu anajenga nyumba, mtu amejaza benki yake pesa, alafu wewe unamuongezea. Wacheni hiyo. Zamani ukiangalia kama Wakikuyu, mtu akilima chakula alikuwa anachukua ile chakula, kunatengenezwa store katika mahali watu wanapatania njiani, ikiwekwa hiyo store, mtu anaweka chakula, masikini akija anachukua, anaenda anapika. Sio ati kutajirisha mtu na maneno ya Mungu. Kama kuna watu wangetajirishwa na maneno ya Mungu ni Yesu. Angechukua pesa yote aseme leteni kwangu, lakini hakuwa anafanya hivyo. Lakini siku hizi nyinyi mnatumia advantage kwa sababu watu hawakusoma Biblia, mnawachezea, mnageuza geuza ili mtajirike nyinyi wachungaji. 9:60 Qur'an, tuende kwa swali nyingine.
9:60 Qur'ani inasema sadaka
Maana hapa nilijua tu mkianza kugusa hizi mada za sadaka mpaka wachungaji hapa mtatolewa bana, kwa sababu anajua kabisa msaa gusa kitofu ya kukulia.
kabisa.
Hiyo ndio sehemu inakuliwa. 60. Wewe uonangi mtu anapanda kwa basi, ikitoka hapa ikifika sijui hapa nini, asaanza kuchangisha.
9:60 Qur'ani inasema
Mbona yeye asiende pia kibarua? Amepanda, nakupa uongee.
na mnapewa maiki.
Ampatie. Ndio wewe utupatie ushahidi, unajua unaongea tu kichwa. 9:60.
Inasema sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini.
mafakiri na maskini.
Sasa sijui nani anabishana ati sadaka haifai kupewa maskini. Yaani huyu amekuja kutuambia hapa ati sadaka haifai kupewa maskini. I don't know, kwani mnahubiringi injili gani nyinyi?
Unamaanisha
Yaani amekuja tu kubisha, sisi tunasema usitupatie sisi, nenda patia maskini. Huyu anasema hapana, usipewe maskini, wewe nenda patia ule tajiri anatembea na Range Rover na RAV4 na nini. Hai. Yaani hata mimi natafuta argument yake ni gani? Kwa sababu sisi tunasema sadaka, mpango wa Mungu aliweka sadaka kwa sababu ya wale hawajiwezi, maskini wapewe. Sasa huyu argument yake ni kwamba sisi Waislamu tunakosea kutetea maskini, kusema maskini
Sitetei mtu, ile kitu nasema ndio hii. Nimesikia ukisema mambo ya sadaka, na nimekuambia hivi, nitakuletea hiyo pasi kesho ya kwamba Yesu alisimama akaona kwa hekalu watu wakitoa sadaka. Kwa hivyo sadaka inafaa kupelekwa kwa madhabahu, na wakatoa matajiri, wakatoa. Ngoja kwa madhabahu sadaka inafaa ipelekewe nani?
Ngoja kidogo.
Si ni kuhani?
Afanye nini nayo?
Kuna ile kazi anafanya nayo, na hiyo
Gani?
okay. Kazi ya sadaka, kuna ile kazi inafanya pale kwa kanisa.
Gani?
Sikia. Na ukitaka mimi si pastor brother, lakini nataka ujue kwamba katika nyumba ya Mungu kuna mambo mengi sana inafaa ifanyike katika hiyo nyumba ya Mungu.
Ndio nauliza in simple way.
Ndio nakwambia kuna ile kazi kuna
Kwa sababu hii, angalia, hii ni nyumba ya Mungu pia, na hatutoi hiyo sadaka hapa, na msikiti inaendelea na mambo inaendelea na tunaabudu. Sasa hiyo ambayo unasema inafaa ipelekwe kwa kanisa na hujanipa hiyo andiko, umesema utalete kesho, inafaa ifanye kazi gani? Mbona huambii watu?
okay, nisikize kwanza basi, nisikize. Mimi si pastor, lakini kwa nyumba si mko na speakers, si zinachomekanga? Ndio haula.
Hii ni mambo ingine.
Ngoja, zinachomekanga. Si zinachomekanga. Speaker hii amplifier inachomeka na kuna miradi mingine inaweza toka kwa nini? Kwa kanisa. Si hiyo kazi inafanya, hiyo pesa inafanya hiyo kazi. Aya, ule mwenye atatuhubiria anafaa kukula wapi? Si anafaa kukula kwa kanisa?
Nani amemwambia asifanye kazi?
Ngoja. Ngoja, anafaa kunini hapo?
Chukua mic. Wewe kumbe sawa, ni sawa kuelewa.
Ile kingine kidogo
Ni sawa kuelewa. Haya, mpe huyu mic, mpe huyu mic. Haya, sawa.
tu nikienda.
Wewe ni sawa kuelewa. Wewe umekuja kutetea watu wasifanye kazi, wakae tu wakule kwa mifuko ya watu.
Kidogo tu. Sikutetea.
Kwa sababu ukiniambia ati yule anayekuhubiria lazima akule hiyo, nani alimpa hiyo kazi ya hubiri?
Sikutetea ndugu yangu. Ile kitu kingine nakwambia,
My friend, sikiza, ukitaka kuhubiri, tafuta kazi yako, uwe uko na duka yako, uwe uko na kazi yako. Kama mimi nauzanga maziwa asubuhi, unauza maziwa yako uko.
wewe si kuhani.
Mimi sio kuhani kabisa.
Basi wewe si kuhani.
Na imamu wetu hapa ako na duka na ni kuhani mkubwa, ako na duka yake. Kwa sababu yeye anatafutia watoto wake riziki ya halali, anauza duka yake.
Okay.
Tulia wewe. Anafanya kazi yake, anauza duka yake. Musa, Nabii Musa alikuwa ni mfugaji, anachunga kondoo.
Mimi ni mkulima.
Yesu, tulia, Yesu alikuwa akichunga kondoo. Wewe unataka ukae chini ukule tu.
Nakuuliza swali. Huyo Musa, si Mungu ndiye aliamuru watu wapeleke sadaka na fungu la kumi kwa hekalu?
Watu, ngoja. Musa kuna mahali aliitisha watu.
We, nakuuliza, hata zile sadaka walikuwa wanatoa mpaka za dhambi. Sasa siko ni sadaka.
Uliona Musa akikula?
Si tena mambo ya kukula.
Haya,
Okay, nataka kuuliza swali moja. Ngoja. Hata Daudi mwenyewe, si kuna wakati aliingia kwa hekalu akakula chakula ambao hawakufaa kukula. Ile unalijua.
Kumbe hakufaa kuku.
Na alikula na hakuwa kuhani.
Ngoja, hakufaa kuku.
Na
Ngoja, hakufaa kuku.
alafu okay, hiyo sadaka.
Sio harafu. Angalia huyu, angalia huyu Mkristo huyu.
Okay. Okay, hiyo sadaka, okay,
Angalia, angalia. Twende pole pole.
hiyo chakula ilikuwa inapelekwa wapi?
Ngoja.
Ilikuwa inapelekwa kwa nyumba ya Mungu. Si watu walikuwa wamepeleka kama sadaka.
Ngoja. Kabisa, ilikuwa imepelekwa kama sadaka.
Alafu
Lakini Daudi kwa sababu ni kuhani, hakuwa anafaa kuku
lakini nani walikuwa nakula?
wa maskini. Ni masikini Ndio, ngoja ni peke yao.
Si peke yao. Kuna chakula ilikuwa inakuliwa na makuhani.
Tulia. Kwa nini Biblia inasema Daudi akakula ile mikate ambaye hakufaa kuku?
Kwa sababu ya kuwa kuhani.
Daudi hakuwa kuhani.
Hakuwa kuhani. Alikuwa mfalme.
Alikuwa nani? Daudi alikuwa ni mfalme na ni kuhani na ni nabii.
Wewe brother, nionyeshe maandiko yanasema yeye alikuwa kuhani. Nionyeshe maandiko yenye yanasema alikuwa kuhani.
Wewe uko mbali sana. Angalia brother.
Kwani alikuwa Samueli? Samueli alikuwa kuhani wakati huo.
Angalia brother, mimi najua labda unatetea pia tumbo mahali.
Samueli alikuwa kuhani. Na baada ya Samueli kulikuwa Eli.
Angalia brother, hatuna ubishi katika hilo.
Si mabishano.
Ndio nauliza hivi. So wewe unaambia Wakristo wasiwahi patia sadaka maskini, si ndio?
Tunawapeanga. Tunachanganga pesa tunawapea. Na si lazima ati watu wajue.
Maskini. Sijasema wajue. Alafu sadaka hiyo ingine wewe unasema ipewe mchungaji, si ndio?
Hiyo ni yake. Na ndio nimekuuliza kwa madhabahu nani anafaa kuwa pale, si ni kuhani?
Chukua mic.
Hata Yesu alisema ya kwamba upelekapo sadaka yako kwa madhabahu na ukumbuke uko na jambo na mtu, usitoe sadaka, acha kwa madhabahu, rudi kwanza ukaelewana na yule mtu ili kuja utoe sadaka yako ili kubalika na Mungu.
Sawa. Wewe angalia brother, mimi najua labda unataka kufungua kanisa ufanye biashara, lakini Usifanye biashara na neno la Mungu. Hiyo ni makosa unafanya na Biblia.
Na usiweke picha yako hiyo kanisa.
Hiyo ni kuwaibia watu kwa jina la Mungu. That is a sin. Hiyo ni makosa. Usije ukanona kwa sababu ya sadaka kuwanyang'anya watu, my brother. Mimi nakwambia open, usitumie Biblia kujitajirisha. That is wrong. Enda ukafanye kazi. Usije ukatumia Biblia kujitajirisha wewe mkiwa na mke wako, wale wengine wanakufa njaa. Mimi nilijua tu mkigusa mambo ya sadaka kitaumana hapa, kwa sababu mnagusa kitofu mahali watu wanajenga kanyumba kupitia hiyo sadaka.
Haya.
Naona la nyumba nyingi. Ah, brother, na wewe wanakuita nani?
Naitwa Ken. Ken.
Ah, lete swali yako Ken. Mimi nadhani swali ya sadaka sijui tutafunga ama tusiongee tena, maana inauma watu sana.
Ndio wanakuja naye.
Yaani inabidi atetee kabisa kwa sababu anaona kabisa hawa wanafunga mahali maziwa inakuja. Yaani maziwa yetu wanafunga hawa. Yaani anaona hii maziwa na ndio tulikuwa tukikulia inafungwa. Wewe niletee hiyo andiko mchungaji akule sadaka kesho. Aya, lete swali yako.
Wenye tumefika sina swali.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana.
Na una swali?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo? Mimi nina swali mbili tatu kwako. Yesu ni nani kwako?
Okay, Yesu. Yesu
Naulizwa Yesu ni nani kwako?
Tumesema yeye ni Mkristo.
Yes.
Ndio nikauliza Yesu nani kwako? Manake wewe umeniambia una swali. Unajua tatizo yenu ni moja tu, lakini poleni. Huwa mnafuata imani bila kuuliza maswali, na uwezi uliza mchungaji kwa sababu utaambiwa piga magoti tukuombee. Ninaonyeshwa na roho, uko na roho mbaya wewe, umerogwa na ni urongo tu. Hii zote sarakasi. Lau utafuata kitu kabla ya kukisoma kile kitu, utakuwa na matatizo mbele. Na ndio haya unaona mnakumbwa nayo matatizo. Napokuuliza Yesu ni nani kwako, haujui Yesu mwenyewe, humjui na wala humfuati. Lakini ukienda kule unaambiwa nyinyi mnamfuata Yesu, na ukiuliza yeyote atakusomea Yohana 3:16. Maanake ni kama umehifadhishwa. Lakini hata ukienda kuifafanua unaona venye unafikiria sivyo. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa wewe ni Muislamu. Ile kitu ulichofanyiwa, uliondolewa katika njia ya haki ukaingizwa katika batili. Ukaingizwa katika kona kona, ambayo kona kona ulioingizwa ni makosa. Qur'ani 6:26 Qur'ani.
6:26 inasema.
Angalia, usione kama ni ujinga Muislamu akichukua mtoto kama huyu akaenda kumsomesha kitabu ya Mungu kwanza, ili huyu mtoto akiwa mtu mzima asije akakorogwa na watu. Akija kukorogwa na watu atamwambia hapana, kitabu ya Mungu haijasema hivyo. Hivyo unavyoniambia sio vyenye kitabu ya Mungu inasema. Kitabu ya Mungu inasema kadha wa kadha. Lakini nyinyi kwa sababu haujawekwa hiyo kitabu, ukiambiwa tuende right unaenda right, ukiambiwa tuende left unaenda left. Ukiambiwa mchungaji akija aseme Roho ananiambia wewe brother, bibi yako leo alale kwa kanisa, pe mic, si utakubali?
Nitakubali.
Sasa unaona?
Sio, unaona?
Si unaona? Sina kuambia.
Na wewe ulale na nani?
Yaani mchungaji tu akiangalia bibi yako aone ako smart.
Ako smart.
Anageuza tu anakuambia ni Roho amesema, na wewe utakubali.
Ai.
Utakubali my friend. Utakubali because wewe uko katikati ni kuamini. Yaani wewe unaambia mchungaji kwa bibi yangu acha niende nikalale. Unajifunika huko, mwe mchungaji naye uko na ngoma zake huko.
Ana ngoma zake kule.
Yaani subhanallah. Wallahi nyinyi ni watu wa kuhurumia kwa sababu mmetekwa na njia ya imani. Njia ya imani ni very dangerous. Wacha nikwambie kitu. Usiwahi fuata imani kama hujaisoma vizuri. Nenda usome, alafu ukiingia ndani jaribu kuisoma kuielewa, kwa sababu mtu atakuchezea kwa njia ya imani ya haraka sana. Vyenye wewe unasema ukiambiwa na mchungaji mke wako abaki kanisani anabaki, wewe hujui wanataka kufanya nini wala nini.
Naye mke wako hivyo hivyo ndio ako na imani. Akiambiwa na mchungaji toa nguo, tutoe hii pepo tunaiona hapa, lazima atatoa. Kwa sababu naye ndio hiyo imani ako nayo. Haoni anaweza resist. Yeye anaona tu ni mchungaji. Sasa akiambiwa lazima tupake mafuta sijui nini, ifanywe nini, yeye anakubali. Alafu anakuja kesho yake. So nyinyi wacheni kucheza na njia ya imani. 626 Qur'an.
Yaani wanaibiwa kwa kila njia.
Na kuna Mkristo ako na swali. Kristo ambaye yuko na swali. Unaye? Mkristo ambaye yuko na swali.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
626.
Na hii dini ya Uislamu.
Dadangu, hebu nikusalimie. Salamu tu.
Barikiwa sana dada.
Njooni mkiwa wawili niwasalimie nyinyi madada. Hamtaki salamu? Haya, pumzikeni hapo. Haya, 626.
Mama aende kesha, babu alale tu. Inasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka anayo.
Na hii dini ya Uislamu Patie microphone. Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje? Iliyonyooka. Unajua amestuka, hakuwa anatarajia mambo kama haya. Msimuone hivyo. Ni kitu imempiga kama butwa, sasa anashangaa. Hii miaka yote mimi nimepoteza. Sasa anashindwa sasa. Usijali. Unaweza likava ukawa Muislamu, ukalikava hiyo mambo. Ukiwa Muislamu unaanza kusoma hapo. Ukisoma ndio unajielewa vizuri. Unielewa?
Nakuelewa.
So Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dini. Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Wewe usaiona watu wakichora Yesu? Wewe usaiona watu wamechora Yesu?
Eh.
Usaiona Yesu amechorwa akiwa amevaa suti ama anavaa kanzu?
Anavaa kanzu.
Because wakimchora amevaa suti watu watakataa sio nani?
Sio Yesu.
Na wanaovaa kanzu dini gani? Wewe usaiona watu wakichora Mariamu?
Eh.
Anachorwa amevaa miniskirt na trouser ama anachorwa akiwa amevaa buibui?
Kama amevaa buibui.
Kumbe hata wenye wanamchora wanajua huyu Mariamu alikuwa dini gani.
Amesuka sana huyu jamaa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Mambo ingine ni ya kujionea. Wewe hebu piga research zako. Israeli alikozaliwa Yesu, Wakristo percentage yao ni ngapi? Waislamu percentage yao ni ngapi? Ndio utajua ukweli mahali ulipo. Na je, kama Yesu angekuwa Mkristo, kanisa watu wangekuwa wanaenda mpaka leo Israeli wanaambiwa ndio hii ile kanisa Yesu alikuwa anaenda. Lakini leo watu wanaenda wanaonyeshwa ndio huu msikiti ambao Yesu alikuwa akiingia mpaka leo. Lakini kanisa ya kwanza Rome, Vatican, Italy, imejengwa chini ya St. Peter Square huko, na Yesu hajaifika Rome, Vatican, hajaifika. So unaweza fuata kigiza, ukifika mwisho Yesu anakuambia sikujui wala si hata sitaki kukuona, kwa sababu hukufuata mafundisho yake. Wewe ulifuata mapokeo, mapokeo tu uliyopokelewa na watu wengine ambao haukujua. Kwanza wewe umesherehekea Krismasi
Eh.
na uliambiwa Krismasi ni nini?
Wakati wa kuzaliwa Yesu.
Kwa nani?
Wa Yesu.
Kwa Yesu.
Mm.
Kuna mahali popote kwa Biblia ulionyeshwa hapa ndio Yesu alizaliwa Krismasi Disemba? Andiko yoyote ulionyeshwa na mchungaji? Kuna hiyo andiko ulionyeshwa?
Hakuna hiyo andiko.
Sasa unaona ni imani bila maandiko, kwa sababu Krismasi ni mwizi kwanza aliachiliwa kutoka gerezani,
Ate
sio? Si wewe unajua kusoma?
asome mwenyewe.
Eh.
Hebu mfungulie 52:31 Yeremia atusomee wewe mwenyewe.
31.
Unajua hizi vitu ni vitu ambavyo hamwezi kufunguliwa kule kanisani. Na tunapofungulia hapa, mimi najua kuna watu tunaharibia unga yao sehemu, kwa sababu anajua biashara yao haitaendelea. 52:31 Yeremia inasemaje?
Inasema hata ikiwa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni mwaka wa 37 na sasa tuko 2023. Tulia hapo kaka wewe. Ulikuwa unasema mambo ya Yesu mwana wa Mungu. Tulia hapo nakuja, sijakusahau. Nilikuwa kule nimekaa na narudi kwako.
kwa kuhamishwa kwake,
Kwa Yehoyakimu.
Yoakimu. Yoakini.
Hii Biblia kusoma
Kiswahili unashindwa kusoma.
Unasonga Biblia ya kanisani. Ai, pole. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamisha kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ilikuwa ni mwezi wa 12 ndio Disemba.
siku ya 25 ya mwezi.
Sikia, ilikuwa ni katika siku ya 25th na ndio nyinyi mnasherekea. Tena mmeambiwa ati saa 6 ya usiku. Nani alirekodi hiyo masaa ni saa 6 ya usiku? Wapi imeandikwa kwa Biblia Yesu alizaliwa saa 6 ya usiku? Wapi katika historia iliandikwa hivyo? Malizia.
Inasema Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Evil Merodaki. Patie microphone.
Anayo
Kumbe Disemba tarehe 12 siku ya 25 ya mwezi ni mwizi aliachiliwa kutoka gereza.
Gerezani.
Hapa kwetu sisi tuko na 7 Kapenguria, tulikuwa tunaita Kenyatta Day, saa hii tunaita Mashujaa Day. Wakenya tunasherekea kwa sababu waliachiliwa kutoka gereza.
Gerezani.
Nao Waisraeli kuna mwizi wao alikuwa ameshikwa akaachiliwa kutoka gerezani wakasherekea.
Kusherehekea.
Kumbe weke Mkenya haikuhu vyenye Kenyatta Day ama Mashujaa Day haiwahusu Waganda au Watanzania. Watanzania nyinyi mkisherekea Mashujaa Day hawezi sherekea kwa sababu hakuna mtu wao alikuwa ameshikwa wakati hiyo. Sasa Krismasi ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani, alafu watu wakaingiza mambo ya huyu Father Christmas ni nani?
Christmas mimi najua ni wakati wa kusherehekea.
Ni wakati wa kusherekea kwa mjibu wenu. Huyu father huyu anawekwa hapo mzee na mandevu, anaitwa Father Christmas. Ni nani katika Ukristo? Na kwa nini kuwe na Father Christmas hakuna Mother Christmas?
Hatuna kitu kama hiyo.
Kuna Father Christmas, hujai muona wewe? Naye ni Mkristo wa kweli ama? Hebu tulia dakika mbili upatie huyo.
Wewe umedandia Ukristo.
Unataka ndio unapendaga wachungaji, lakini nao wanaingia mitini, wanajua hapa sasa mambo itatoboka.
Haya.
Mpe huyu.
9. Haya ndio hiyo.
Mnanipa mic ndio hivyo. Nini? Aha. Wewe brother, swali yako ilikuwa ni gani? Na uweke mic hivi nikusikie. Masikio yangu kidogo tatizo.
Nilikuwa nishauliza na umeitaja.
Ulisema, hebu rudia kidogo nisikie.
Yangu ilikuwa ni kuhusu Muhammad.
Aha.
Hii ya kwamba sisi tunaamini kwamba Yesu alitufia na alikufa ni kwa ajili ya sisi tukombolewe
Kwa nini? Kuombolewa kutoka kwa nini?
kwa dhambi.
Oh, so we hauna dhambi sasa.
Si swali, tunaenda kwa utaratibu. Mbona unasema utaratibu?
Unajua
Ngoja niende utaratibu ndiposa ulete yako.
nataka ndio umalize ndio nijue kwa nini
Ndipo tukaenda katika maandiko tukasoma Yohana 3:16, tukarudi kwa Warumi 5:8. Nayo swali lilikuwa kuhusu Muhammad. Sasa
ngoja kwanza. Muhammad,
wafi tumeona aliwaufia ndiposa aridimu dhambi zenu.
hiyo labda Muislamu awe ni wazimu ati akae hapa Jenga agojee Muhammad akufe kwa sababu ya dhambi yake, huyo Muislamu atakuwa ni wazimu kwa kichwa.
Mimi
Ngoja kwanza ndio umeuliza swali.
ndio.
Sisi Muhammad hajatukufia, na sisi Waislamu tunaambiwa ukifanya dhambi unaomba tauba, msamaha kwa Mungu wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kukubebea dhambi zako. Ati wewe ukuje uzini na msichana hapa kijiji, ati Muhammad akubebee dhambi akiwa Saudi Arabia. Wewe Mwafrika akili yako inafanya kazi? Yaani wewe uibe hapa, alafu ukienda kwa jaji kotini uambie jaji, wewe jaji usinifunge, Muhammad amebeba dhambi yangu, niachilie niende. Ama ukiwa Mkristo ati uende kwa jaji uambie jaji Wewe jaji usinifunge, Yesu amebeba dhambi. Wewe utafungwa kuliko hata Ibilisi.
Haujanielewa.
Nimekuelewa vizuri, nimekueleza Muhammad hajatukufia dhambi zetu na Yesu hajakukufia dhambi yako wewe mtu mweusi, kwa sababu kwanza hakutambui.
Sawa.
Kwanza kidogo kwanza. 18:20 Mungu anasemaje kitabu cha Ezekieli?
Mambo ya Ezekieli.
Hapa ndio Waafrika walikorogwa akili kabisa. Eti wewe uko hapa Afrika, ati kuna mtu amekufa kwa sababu ya dhambi zako, na alafu ukimaliza ukitoa sadaka mwisho unaambiwa na
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Sasa mzigo gani utachukua wewe mwenyewe na mzigo gani Yesu alibeba?
Na Yesu alibeba. Wewe
Hata nyinyi mfikiriangi. Unaambiwa kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika. Sasa ni mzigo gani Yesu amekubebea na ni mzigo gani wewe utachukua? Alafu ujanja ingine unaambiwa hapana, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa. Adam na Hawa wakati ati umeambiwa mwanamke atapata kuzaa kwa uchungu, naye mwanaume atapata riski kwa kutoa jasho.
kwa jasho,
Unaambiwa Yesu alikufa kwa ajili ya hiyo dhambi. Kama amekufa kwa ajili ya hiyo dhambi, kwa nini leo wanawake wakienda maternity wanapiga nduru?
na hawacheki. Mbona wasicheke wakizaa?
Mbona kama dhambi imebebwa, mbona usicheke? 18:20
Mambo ya Ezekieli 18:20 nasema roho itendayo dhambi.
inasemaje? Aha. Wewe sikiza vizuri wewe. Wewe ndio unasema tena mtu mweusi kama mimi hapa Afrika.
Ai,
Pole lakini.
Yesu ajui wa Afrika bwana.
Ati umebeba dhambi na Yesu. Mungu anasema roho itendayo dhambi,
Ndio itakayo kufa.
Mungu anasema roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Malizia.
Mwana
Mwana.
hata uchukua uovu wa baba yake,
Mungu ameweka rubber stamp. Mtoto hawezi kubeba dhambi ya baba yake.
wala baba
Wewe baba ukiwa ni mwizi, polisi watakimbizana na wewe wakuchape risasi. Hawezi kuja kuchapa mtoto wako. Mungu anasema mtoto hawezi kubeba dhambi ya baba yake, wala baba, wala baba, wala baba
hata uchukue uovu wa mwanawe.
wala baba hawezi kubeba madhambi ya mtoto wake.
Haki yake mwenye haki
Mtu yoyote anayefanya matendo mazuri
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Wewe ukifanya maovu ukatae kutubu kwa Mungu, utaenda kuchomwa kuliko Ibilisi. Yesu, unabeba dhambi za watu ama wanakufa na midhambi yao? 8:21 Yohana. Nyinyi huwa mna ati Yesu akufe abebe dhambi zako.
Wewe nane Yesu akubebe dhambi.
Yaani wewe utembee tu duniani una dhambi tu, yaani Yesu tu abebe dhambi.
Yesu yako na mambo yake, akubebe yako.
Ayeye, na nyinyi mna bahati nzuri. Nyinyi mna bahati nzuri sana. Yaani wewe uko raha tu, unaenda
Yohana 8 ngapi?
21. Yaani wewe unaenda kibarua, unafanya kibarua unapata elfu zako 40.
8:21.
Ukipata 40 unatafuta msichana, unachukua unaenda unazini, unalipa lodging wewe, unazini wewe. Raha unapata wewe, alafu Yesu abebe dhambi.
Wewe
Yaani nyinyi mnachezeanga Yesu sana yani. Yaani mna hata yeye mahali yuko anastuka na nyinyi.
kabisa
Yaani wewe ufanye mambo mengine yote, ikifika dhambi ukiulizwa unasema Yesu ndiye anabeba, Yesu ndiye anabeba.
unampatia Yesu.
Lakini ukipata ukimwi, Yesu abebi ukimwi.
Yesu abebange ukimwi.
Wewe ndio unabeba ukimwi. Pole sana.
Pole sana, pole sana.
8:21 Yohana.
8:21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Inasemaje? Yesu akawaambia tena, mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta, nanyi
nanyi mtakufa, mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anawaambia watu wanakufa katika dhambi yao. Yesu hawezi kukubebea dhambi. Yaani yeye akubebe dhambi, Yesu anakataa. Anasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi yake. Yesu hawezi kukubebea dhambi. Na Yesu kwanza hakutambui wewe ukiwa mtu mweusi. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
12.
Mpe maiki. Unajua hilo wewe?
Gani?
Yesu hakubebei dhambi hata kidogo wewe.
Haujanielewa. Kuna pahali haunielewi ya kwamba ile dhambi tuliondolewa,
Gani?
Na Yesu Kristo.
Ni gani?
Si ni dhambi ya kwanza
Gani hiyo dhambi ya kwanza?
ile ya Adamu na Eva,
Ngoja.
ile walitenda.
Ngoja. Adam na Eve walitenda dhambi ya kufanyaje?
Hapo kuna habari refu sana, kama unalijua.
Ya kula tunda, si ndio? Nataka tuelewane. Unajua sisi ni watu wazima, hatupelekangu hivi kama kompyuta. Ya kula tunda, si ndio? Wakaambiwa kwa sababu wamefanya hiyo dhambi, wakapatiwa punishment, si ndio? Wakapewa punishment, mwanaume atapata chakula kwa jasho ya
Yake
na mwanamke atazaa kwa uchungu.
ya uchungu.
Sasa kama dhambi imeondolewa, si lazima hata hii hukumu lazima iondolewe?
Hiyo ilikuwa laana.
Kwa mfano, unajua kuelewa inaitangwa capacity. Kwa mfano, hebu kaa na mic. Kwa mfano, hebu kuja hapa. Kwa mfano, nataka ni huyu tuseme ni msichana, sawa eh? Sawa, si ndio?
Ndio.
Imesemekana nimemrape. Sawa eh?
Ndio.
Nikienda kwa jaji kwa sababu ya hii kosa ya kurape, inafaa nifungwe maisha.
Maisha.
So ile punishment nimepatiwa kwa sababu ya kufanya dhambi ya kurape inafungwa
Maisha.
Huyu msichana ikaja nikasamehewa hii dhambi. Hii dhambi nikaondolewa hii ya kurape. Nikiondolewa hii dhambi ya kurape inafaa niachiliwe ama nibaki jela?
Kuachiliwa.
Asante. Sasa kama Adamu alifanya dhambi na Yesu akakuja akaondoa ile dhambi, inafaa saa hii tupate chakula bila kutoa nini? Hii mic mbona inazima? Si unaona hata yeye anacheka kwa sababu anajua ni mzaha anafanya. Yeye anajua, asajua kabisa tena namueleza, kwa sababu labda nimpeleke kwa hizi mifano, kwa sababu kuelewa kwako ni ngumu. Sasa hauwezi kupanishiwa wakati ile dhambi imeondolewa. Unapanishiwa kwa sababu ile dhambi inastiki pale. Ukiondolewa ile dhambi, saa hii nikiiba simu yako nikapelekwa hapa police station, wewe ukakuja ukasema nimemsamehe, wale polisi hawawezi nipeleka kotini, kwa sababu wakinipeleka kotini lazima wataulizwa wapi aliyeibiwa simu, na mwenye aliibiwa simu amesameheana, na akisameheana lazima niondolewe mpaka punishment ya kwenda jela. Sasa kama Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zenu, basi hamfai nyinyi kufanya kazi na hamfai kuzaa na uchungu.
Nafaa kula bure kabisa.
Sasa tunawashangaa mandugu, tunawashangaa nyinyi ambao mnasema Yesu kabeba dhambi ya mwanzo, lakini bado mnateseka kama sisi. Matatizo mko nayo kama sisi, njaa mnapata kama sisi. Afala taakiluna, mfikiria hata haya.
Fikirieni bwana. Tulia kidogo sasa.
Tulia dakika mbili na ujumbe. Hebu nione.